Na waoaji pia unakuta mara nyingi mtu kila anapohitaji kuoa unakuta uchumba haukamiliki, kashachumbia, kashakubaliwa, mara anasikia harusi, anatangazwa mchumba wake, kumbe yote ni majini wanawasumbua. Lakini pia kuna baadhi ya watu wengine mambo ya kazi, wamesoma vizuri, CV zao ni nzuri za hali ya juu, lakini kila wakiapply kazi watumia watapewa, yeye tu ndo atakosa, na ashaenda mashirika tele, mpaka mtu kakata tamaa anakaa ndani, anashindwa kuelewa nini kinamsumbua. Kumbe pia majini wanaweza wakaleta taathira za sura ya namna kama hiyo. Lakini pia kuna ndugu zetu wengine wanadharauliwa kabisa na wamebebewa chuki za kila sampuli, wanachukiwa katika koo, wanachukiwa makazini. Atakapokaa watu hawamuoni, humuona si lolote si chochote, na anashindwa kuelewa hizi gilas sosi yake chanzo chake ni nini. Na mtu anasema watu hunihusudu, hunichukia, hunisema, huniteta, hunisengenya, hunifitini, hunidhulumu. Kumbe watu hawana matatizo na wewe, wewe ndo una matatizo, majini yameingia penginepo katika mwili wako. Lakini pia kuna watu wengine kazi zao zinawaharibikia sana, na wana mkono wa kupata pesa, akifanya chochote anaingiza pesa, lakini zile pesa zinayayuka, huona hafanyi chochote kabisa. Na mwingine anayo frame yake ipo katikati ya mji, lakini wallahi utashangaa. Zamani anasema nilikuwa nikifungua tu nikifunga milioni 2, leo anaondoka hata shilingi 100 hajauza, na maduka yaliyomzunguka yote anauza, kama ni spare, kama ni madawa, kama ni nini. Kumbe ana kitu kibaya ndani kimemtia nuks. Lakini pia kuna wengine wana matatizo ya kiafya, miguu ina ganzi, vichwa, wanaonekana na pressure, wanaonekana na sukari, wanahisikana na maradhi kama hayo, lakini wakipima hospitalini wanaonekana wako sahihi, lakini watu wanaumwa. Mtu anaambiwa haumwi wewe, manake hapati usingizi usiku, chakula hakishuki, matumbo yananguruma, anaumwa nini mtu huyu? Mpaka mara nyingine wale madaktari wengine waerevu wanamwambia hembu nenda katafute pahala kwa shekhe usomewe, au nenda kanisani kwa padri ukaombewe. Sasa watu wengi mara nyingine wanasumbuliwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini na asijitokeze kwamba huoni kupandisha, huoni athari zake zile, lakini ukawa unasumbuliwa nayo maumivu au tafrani hizo za kindoa au kikazi, na ukashindwa kuelewa nini kilichokusumbua. Sasa ili ujue unao, lazima hizi dalili nitakazokusomea ndugu yangu mtizamaji, ukiwa nazo ujue wewe una matatizo ya maibilisi. Zifuatazo ndo hizo dalili. Dalili namba 1, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Hiyo yote ni dalili namba 1. Hata kama utakuwa na kipengele kimoja tu ni mwathirika. Dalili namba 2, kuumwa tumbo chini ya kitomvu kwa wakina mama. Dalili namba 3, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Dalili namba 4, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali. Dalili namba 5, kizunguzungu. Dalili namba 6, kuumwa tumbo sana wakina mama wakati wa hedhi pamoja na kutoa damu nyingi au damu chache sana au kufunga. Binti mdogo na hedhi imefunga. Dalili namba 7, wakina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Mwingine kiungo chake cha uzazi kinabana kabisa na wakati ashazaa mara mbili mara tatu, na wallahi mpaka wanachukia na wanalaani tendo hilo hawalitaki, so wanapata maumivu ya hali ya juu. Sasa kama mtu anapata maumivu ya hali ya juu sana, hawezi kufanya tendo hilo bila shaka. Lakini pia sambamba na hayo, dalili nyingi hapa zimeelezewa kwamba ni dalili nyingi za wanawake, kwa sababu wanawake wanasibiwa kwa wingi kuliko wanaume, japo na wanaume pia wanasibiwa, na pengine baadaye tukaeleza kwa sababu gani. Dalili namba 8, kutembea vitu mwilini. Dalili namba 9, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo hasira sana. Dalili namba 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito. Dalili nambari 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu za msingi. Dalili nambari 14, 12, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto. Lakini dalili nambari 13, maneno machafu kwa mwenza na punde tu majuto. Dalili nambari 14, kufunga hedhi bila ya ujauzito na kutopata ujauzito bila sababu za msingi. Dalili nambari 15, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Dalili nambari 16, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye. Dalili nambari 17, kuharibika mimba au kuyeyuka mimba na kuharibika bila chanzo cha maana. Dalili nambari 18, ndoto za tendo la jimai, ndoto za seksi, ndoto za kuingiliana mke na mume, lakini zinakithiri mara kwa mara. Mtu anaweza akawa ile machua, mtu akawa mtu balighun aqilun, akawa hajaoa hajaolewa muda mrefu, ile fikra mpaka akaota usingizini, lakini mara moja tu na ni aghlab. Lakini mtu kila siku, na ndoto hizi huwa zinatakiwa ziishie mtu akioa au kuolewa. Hisia hizo si kali tena, lakini mtu kaolewa, lile tendo analiota kila siku usingizini, na bahati mbaya akishiriki na mwenza hapati raha yoyote, lakini akishiriki usingizini huhisi kumaliza hamu zake zote. Hii ni athari na ni alama kwamba umeingiwa na jini huyo. Na jini huyu kukuingia sio kukupa starehe tu, bali kwa sababu kivuli chako na chake ni tofauti, ndio unakuta shughuli zako zinaporomoka au afya yako inazorota au mahusiano yako yanaharibika. Wala si vitu vya kufurahi kwamba nimeota sina hukumu ya zinaa. Hii ni athari mbaya sana, wala usikubali. Nambari 19, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Dalili nambari 20, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa uwapo peke yako, lakini kutanapo na mwenza hamu hutoweka, na kwa mwanamume hupotelewa nguvu. Dalili nambari 21, kujihisi unaingiliwa na si ndotoni, ni mubashara. Dalili nambari 22, kutopenda ibada na kupenda maasia. Dalili nambari 23, hasira, uvivu pamoja na hofu, uoga, kubabaika bila sababu na kupenda kujitenga na kukaa peke yako. Dalili nambari 24, kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako, nyuma, pembeni na hata ulalapo, na kuwa na hofu sana juu ya hilo. Dalili nambari 25, kukosa usingizi au usingizi mzito mpaka sala ya asubuhi ikakupita. Dalili nambari 26, usingizi wakati wa kusoma Qur'an. Ukisoma Qur'ani unaona sakina ya usingizi, au kusikiliza khutba za Ijumaa, khatibu akipanda katika mimbar. Fa idha rakiba al-khatib ala al-mimbar fala tatakallamu ansitu wastami'u wa'tabiru rahimakumullah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akipanda khatibu katika mimbar, si muda wa kuzungumza wala kufanya tasbihi tasbihi. Kaeni kimya, sikilizeni, mzingatie, mrehemewe. Na atakayezungumza faqad lagha, amefanya mchezo. Waman lagha fala jum'ata lah, na atakayefanya mchezo hana Ijumaa. Ijumaa ni ibada kubwa. Sasa Ibilisi yule, kwa sababu uko naye, ukifika pale Kwenye kikao cha dini unaanza kusinzia, yaani khatibu hata ule mukaddima wake hajamaliza, innal hamdalillah, we tayari tena unakoroma, alafu kisha unasema ni ile sakina ambayo rehma imetufunika kwayo. Sawa eh? So unaona hata hapa wengine washaanza kusinzia tayari, na ukitaja kusinzia tu utaona wataamka. Sawa Sheikh Shabani, sakina. Basi wallahi, ukiona kikao cha dini kinazungumzwa watu wamelala hivi, basi ni alama ya majini, hawataki upate faida kabisa. Na utashangaa ikitaka kukimiwa tu usingizi kwa heri, hakusubiri ikimiwe tu, yani imamu anamaliza maliza tayari anakwambia sasa hapa nishakuharibia, hujapata faida. Kwa hiyo nasaha za Jumaa nzima hujazipata. Sawa. Kwa hiyo vitu vya namna kama hizo. Lakini pia dalili nyingine, tamaa kupita kiasi na kujihisi mtu wa thamani sana kinyume na ilivyo. Majini hao wana hatari sana jamanini, eh? Unakuwa una tamaa, mtu wa tamaa kiasi ambacho wewe unaenda kutafuta ajira, unaenda kuomba, unaambia inshallah Jumanne njoo uanze kazi. Unaanza kusema je, utaratibu wa nauli utakuwaje? Wewe umeomba bwana, mshahara wangu itakuwaje? Hamtonisumbua, naweza mkanipa cha kuanzia kabisa, wakati wewe umeenda kuomba kazi. Unawapangia masharti. Basi mara nyingine tamaa kupitiliza, sawa eh? Na mara nyingine shetani huyu akikuvaa, na wale wengine ni wafunue masikio, hasa vijana ambao hawajaoa. Shetani huyu ana tabia ya kuingia mwilini. Kwa hiyo kijana anatembea, anasema ngoja nitembee na mguu nisipande daladala, pengine inshallah akatokea mwanamke na gari zuri akanipigia honi, ye kazi yake ataka kuolewa tu. Hizi ni ndoto za bunuasi hizi. Ukiwa na hivyo vibwengo yanakuja hayo. Tatokea mtu na shangingi lake, kaka njoo, nataka nikuoe. Umeelewa hiyo habari? Hilo halipo na ni ndoto. Na nikwambie, japo tupo karne mbaya hizi, lakini pia mwanamke akikwambia anakutaka kwa kitu hicho, shtuka. Juzi mtu mmoja ampigia mwenzie simu, mwanamke ainyua simu yake, ambia halo, vipi, naongea na Shabani dereva bodaboda? Ndo mimi sister. Si ndo wewe bodaboda yangu na ukutumatuma vitu? Ambia ndio. Bwana, mimi nakupenda. Sasa dada yule ni mzuri sana, nakupenda sana wewe. Ala, hakuamini. Hapana, utakuwa umekosea, mimi ni yule bodaboda. Ambia si ndo wewe nakutuma kila saa, niletee hichi, niletee hichi, niletee hichi. Mimi nakutuma tu, lakini mwenzio nashindwa kuambia. Na leo sasa naomba uje nyumbani, niko vibaya. Nafikiri alisemaje bodaboda? Da, basi ngoja nije tupige chap chap afu ni umeona hapa niko na kichwa, ngoja nimshushe mbe mpata dharura nini, nije nipige chap chap. Alafu ilikuwa kwenye kipindi imerushwa hiyo. Basi hizo komenti tulitukana na akina mama, ambia da, afadhali mimi kuzaliwa mwanamke, ina tamaa hii. Yaani hapo hapo dakika ushakubali, hata ukatae. Hizi zote ni katika alama pia za maibilisi. Lakini yule mdudu akiwa hayumo mwilini, unakaza shekhe, unakaza. Sasa yule amrekodi bila sababu bwana, wamcheka, alafu aja pale mbio na boda boda, oh sister, bwana, ai bwana wewe utaniwi bwana, hebu nenda kuta watu tuko tunafanya kipindi. Da bwana wewe kaniuza, umejiuza mwenyewe. Hisia zinakuwa kupitiliza, aina maibilisi pia tamaa. Lakini pia mwanamke kupenda kujipamba pamba akiwa nje ya nyumba yake, anaitwa albarraq, lakini mbele ya mumewe hawezi kujiweka vizuri ili ndoa ivunjike. Hii pia ni alama ya mashetani. Nambari 29, kupenda vitu vya kipuuzi puuzi sana, porojo. Mtu mpaka muda wa kazini unamharibikia, haendi kazi. Music, Yaani muda wote yuko msikitini lakini ana miziki masikioni ya kina Diamond, ya kina Alikiba, ya kina nani. Sawa, eh? Kwa sisi watu wa imani kusikiliza miziki ni makosa, haifai, na tunasema ni sehemu ya mashetani pia kutughuri. Sawa, eh? Kwa hiyo music yetu sisi ni Qur'an, lakini ukiona watu wameathiriwa na mashetani, unakuta saa nyingine mtu ni hafidh, ameweka headphone zake, utafikiri anasikiza Qur'an, lakini anasikiza miziki ya kina Rihanna, katulia kabisa. Hii haipendezi. Lakini pia hapa kwenye music hii unakuta mkeo anaangalia hizo video hizo, akwambia hapana, ni status naangalia. We mziki kabisa huu ndani ya nyumba. Hili ni tatizo. Msisikilize muziki. Lakini pia kupenda vipindi vya porojo, vipindi vya porojo, kuangalia makatuni makatuni ya ajabu. Hatumaanishi watu wa relax. Waislamu wana starehe zao nyingi tu, lakini vipindi vya porojo porojo, watu wanaangalia, watu wanacheza michezo haina maadili. Mtu anacheza na mke wa mtu, anaekti, wanakumbatiana kama wanalala kitandani, michezo ambayo ni muharramati, imeharamishwa, lakini mtu anapenda. Tena unamkuta mtu mwanasuna anasema da bwana, yule mchekeshaji yule fulani ananiua kweli, rafiki yangu. Nilikuwa wewe vipi Shekhe, saumu leo kali, lakini nilikuwa ndani namwangalia Mr Bean. Eh bwana, na saumu yake iko kwa Mr Bean, anaangalia hivi. Yote yanaingia katika porojo. Muislamu hana muda wa mambo kama hayo kabisa kabisa kabisa. Sisi tunamtafuta Mungu na sisi tupo gerezani hapa duniani, sawa eh? Akhera ndio tutakuwa huru. Kwa hiyo mambo mengine nafsi inapenda, lakini shetani anatupambia na ambayo yamekatazwa. Lakini pia dalili 30, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali, au unafanyiwa uadui, au umezingirwa na maji, ama kifo, ama mambo ya majeneza, ama unatumbukia shimoni, au unapaa hewani. Sawa, hizi ndoto zote ni dalili mbaya. Nambari 31, kuota ibada ambazo hazieleweki. 32, mara nyingine kulia au kucheka au kusema ama makelele ama kusonya, kuweseka usingizini, au kuota unafukuzwa afu huwezi kukimbia, jinamizi, au unahisi watu kama unakufa lakini watu unawaita hawakusikii na huwezi kutingishika, ili jinamizi, jini hilo jinamizi. Lakini nambari 33, kuchanganyikiwa ndani ya sala, lakini pia unayumba na kusinzia na kusahau sahau rakaa au kupiga miayo sana ndani ya sala, ajizi, umechoka kweli kweli. Lakini pia dalili nambari 34, kuotaota kuna msiba au mtu fulani kafa au kapewa habari usingizini, alafu kweli ikatokea ile habari, lakini hujabobea katika uchamungu wa sampuli hii. Lakini pia dalili namba 35, kuota watu watishao. Dalili namba 36, kuota sana nyumba za kiibada ibada. 37, kuota unafanya mashauri na watu waliokufa mizimu. Kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi unamfanyia mtu mwingine. Kuota unaingiliwa kinyume na maumbile. Kushtuka mara kwa mara usingizini. Kuibiwa pesa hata zifungiwe ndani ya draw. Kupenda kujificha na kukaa kwenye giza peke yako. Dalili hizi zinaashiria mtu kuwa na shetani wa kijini. Si lazima awe nazo zote. Hata wallahi ukiwa nazo baadhi, wewe umeathirika na matatizo ya mashetani, wewe unahitaji matibabu. Tiba yako ili utibike ina mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tiba yako inatakiwa uoshwe hasadi. Ukishaoshwa hasadi, inatakiwa jambo la pili upewe mafuta ambayo yamechanganywa vitu vingi na yamesomewa ruqya, upake mwili mzima. Alafu ukishafanywa hivyo, jambo la tatu, itakiwa apatikane mtu sasa akuelekeze kibla, akufundishe jinsi ya kutiania, kisha baada ya kutiania hizo akusomee ruqya ya sheria, akusomee aya zote zile za ruqya ambacho ni kisomo, Aanze kwa kuadhini na kukuombea dua mbalimbali, afunge kwa adhana na kukuombea dua mbalimbali. Kisha jambo la nne, itakiwa ufukizwe bukhur, upewe dawa ya kufukiza. Alafu ukishafukizwa utajisikia mwepesi na nafuu, na vifungo vingi vitakufunguka. Yale yote tuliyoyasema mwanzo kama ni kazi, yale yote tuliyoyasema mwanzo kama ni maumivu, kama ni mambo ya ndoa na mengine mengi na mengineyo na kadhalika, inshallah yatafunguka. Lakini sasa yule shetani atakuwa ameondoka, lakini pia anatamani kurudi kwa yule kiti wake. Ili asirudi, itakiwa huyu mtu alokufanyia ilaji hii usiku akutengenezeshe vile vitunguu saumu ambazo ni punje 7 na ndimu 3, zina njia yake ya kutengeneza. Usiku ukilala upake mwili mzima, asubuhi ukiamka usioge, lakini unaweza ukatawadha kwa ajili ya sala na usile kitu. Usioge mpaka upate kisomo. Then ukishasomewa baada ya hapo, ufukizwe tena. Ukishafukizwa upewe chakula cha dawa ambao ni pilau iliyotengenezwa vitu vingi, vitu vingi vilivyochanganywa ndani yake pilau hii. Kisha ukishakula vitu kama hivyo, upewe baada ya hapo kinga mbili. Upewe kinga mbili. Bila kupewa kinga mbili, yale mashetani yatarudi na yanaweza yakarudi kwa nguvu mpya na kasi mpya na hali mpya. Upewe kinga ya kitabia. Kinga ya kitabia ni kusomeshwa, ni kuelekezwa adhkar na baadhi ya sura ambazo ukizisoma inakuwa ni wikayati kwako wewe, ambazo itakuwa ni sabaha wal masaa. Lakini jambo la pili, Ustaz Shamir, ungeniletea namba za simu eh? Shamir, kalete namba za simu pale kabatini. Jambo la pili kinachotakiwa pia, kitu cha pili kinachotakiwa baada ya kinga hiyo ya kitabia, inatakiwa upewe kinga ya kimaumbile. Lazima upate dawa za kunywa. Inawezekana sihiri ilifungwa tumboni, ilifungwa kichwani, iko ndani, na hii ndio imekusababisha ukalosti katika mambo mengi, ukawesti, ukapoteza biashara zako, ukapoteza mwenza wako, ukapoteza ndoa yako, ukapoteza mimba zako. Kwa hiyo ni kama sumu, upewe dawa ambazo ukizila inshallah zitaondosha uchawi ule. Lakini pia upewe dawa za kuoga kwa ajili ya kuondosha mikosi. Lazima upate dawa za kuoga ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika miti kuna tiba, kuna njia ya kujitahirisha kupitia miti. Lakini upewe pia dawa za kujifukiza mwili. Pia bukhur na dukhani hizi zinasaidia kufukuza vitu vibaya kama hivi. Lakini pia upate dawa ambazo unaweza ukapiga deki au ukamwaga au ukachoma sehemu ya biashara yako au sehemu ya nyumba yako. Hiyo itakuwa ni aula, pamoja na adhkari, pamoja na dua. Sisi hatutundiki vitu wala hatufukii vitu isipokuwa ukichoma tu insha Allah. Miti ni mizuri na itabaraka na inafukuza mambo hayo ya mashaitani, mambo hayo ya maijini yanaondoshwa. Kwa hiyo upate dawa za sampuli kama hizo. Na miongoni mwa dawa ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kula kwa yule ambaye, hizi zina mambo mengi. Kuna ya kutoa uchawi, kuna ya kuilinda mimba, kuna ya kuleta hedhi, kuna hivyo. Hapa kuna dawa za kunywa za mashetani ambazo kwa ajili ya yule mtu ambaye amefungika kifungo, matatizo yako ndani ya tumbo, vitu kutembea tembea tumboni kama tulivyoona, make kucheza kitu tumboni na kujaa tumbo na kucheza kitu tumboni na kutingishika bila ya ujauzito, katika dalili hizo. Sasa kuna dawa za kunywa ambayo dawa ya kwanza inaitwa mukhallatu, ambayo hivi ni vidonge. Dawa ya pili inaitwa sihiriyu ashiqiyu bukhur. Hii ni dawa ya powder, ni dawa ya unga ambayo imechanganywa vitu vingi. Dawa ya tatu inaitwa dhihabu rijza shaitan, ni vidonge ambayo unakunywa kimoja tu kila baada ya siku 3. Lakini pia dawa ya mwisho ya kunywa ni dawa inaitwa Barkal Had, ni dawa imechanganywa dawa nyingi tele. Insha Allah, kwa uwezo wa Allah, mtegemea Allah, ukizipata dawa hizi ambazo zishapikika, hata kama hukupata taratibu pengine za visomo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akaleta usahali mkubwa. Hii ni sehemu ya dawa za kula. Ama dawa za kupaka ni moja tu, ni mafuta haya Sihiria Ashqiyu Massage. Mafuta haya ni mafuta ambayo yamechanganywa dawa tele. Kwa hiyo haya mafuta ukiyapaka tundu zote za mwili asubuhi, mchana na jioni, insha Allah, kama kuna katoto kanashtuka shtuka usingizini, basi utaona katatulia. Na hata mama maziwa yaloharibiwa na shetani yakipaka tu katika kifua chake, Mwenyezi Mungu anamsaidia. Lakini pia kuna baadhi ya watoto wamepata ulemavu, kuna baadhi ya watoto wanadondoka vifafa, kuna baadhi ya watoto ni aghlabu sana mashetani kushambulia watoto, japo wapo wanaoshambulia, lakini mara nyingine mama akiwa na matatizo, basi yale matatizo humsibu na mtoto, hasa mtoto wa kiume anapata changamoto kama mama atakuwa na majini mahaba, kwa sababu yale majini mahaba yale yanakuwa yana wivu, hayakumtaka mume. Sasa Mwenyezi Mungu kaleta na riski ya mtoto, basi mtoto kubakia salama ni shida sana. Kwa hiyo pia mara nyingine mtu anakuja, mtoto wangu ana umri huu haongei hali, basi sisi tunaanza kumpima yule mama hizi dalili nilizozitaja. Akiwa na mashetani tunamwambia wala huyu mtoto hana shida, isipokuwa shida ni weye mwenyewe mama yetu. Kwa hiyo hii ni dawa ya upande wa kupaka. Ama dawa ambayo ni kuchoma eneo la biashara au ni kuchoma nyumba ambayo vishindo vimekuwa vingi, vitisho vimekuwa vingi, mapaka yanalia hovyo hovyo, mijusi sokoma inazidi tu, basi dawa yake ni hii hapa, inaitwa Wiqayatul Jinni. Hii ni katika dawa hiyo hiyo. Lakini pia kwa zile dawa za kufukiza katika makaa ya moto, kwa mtu ambaye muda wote anahisi hasira kali, anahisi tafrani za kishetani, ili kuondosha dhiki, ni dawa hii hapa. Ni mtu anaichoma kwenye makaa ya moto, imewekwa vitu kama kafuru, ataona kama anapaliwa, ile kupaliwa ndo salama kwake, au kupiga mbwewe, zinasaidia sana. Barakallahu fikum. Na dawa za kujifukiza, hii ni dawa ya kujifukiza pamoja na kuoga, inaitwa Sihiria Ashqi Powder. Imekaa kama steaming, hata mtu mwenye mafua, kwa sababu ina menthol halmiti, basi inakata ile mafua yake, anajifukiza 2 liters anachukua, na 1 spoon 3 times per day anatumia kwa mfumo huo, asubuhi, mchana, jioni. Kijiko kile kikubwa cha chakula, chakulia chakula kile anafanya kutwa mara mbili. Anajifukiza. Wakati wa kujifukiza anatia nia ya kuondosha kijicho, baadaye anaenda kujimwagia tu kama kuoga, anatia nia ya kuondosha hasadi. Insha Allah, kwa kuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamsaidia. Na kwa sababu hamna dua yoyote katika fukizo hili, anaweza akaoga popote, hana sehemu, hata kama ni toilet anaweza. Ama hii nyingine pia ni dawa ya kuoga pia vile vile, na kuna baadhi ya vitu mtu anaweza akachanganya, vimeandikwa, anaweza akatumia. Alhasil, haya maelezo yote na dawa zote hizi ziko pisi 9. Jitahidi sana ufike hapa kwetu tukufanyie visomo ambavyo utapata utulivu, na haya nilokuambia nitakusimamia mwenyewe insha Allah, na tiba yako itachukua siku mbili tu biidhnillahi alkarim, utapona kwa uhakika na hautodhalilika, kwa sababu hautochanganywa na wengine katika hii huduma. Hii huduma utafanyiwa peke yako, utafukizwa peke yako. Ukiona umefukizwa na mwingine, basi labda ni ndugu yako umekunya naye kwa pamoja, na matatizo yako haya utasikilizwa peke yako, na tutajitahidi kusiwepo na foleni kwa sababu yako, kwa ajili yako. Sisi tutacheza tutakavyoweza kukuboreshea ili kusudi isiwepo zahma. Unajua mara nyingine maradhi haya yanaaibisha. Kwa hiyo tutacheza sisi na ofisi, tukupe appointment ambayo ukija inshallah kheri utakuwa peke yako, na kama utakuta watu basi utaingia kwa zamu sehemu ya tiba peke yako, na utaeleza matatizo yako peke yako. Hakuna atosikia isipokuwa atasikia Sheikh Othman Michael pamoja na wewe tu. Utasikilizwa matatizo haya na itakuwa ni siri ya peke yako. Ninachokuahidi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi na wewe tukimtegemea Allah tukamshtakia matatizo yaliyokusibu, Allah yatika al-afia, Mwenyezi Mungu atakupa afya, atakupa uzima, na mimi atanipa fungu la thawabu tele. Inshallah tunazo namba nyingi sana. Tunazo namba nyingi ambazo namba zetu zipo katika mtandao, katika kamera hizi, na miongoni mwa namba waweza ukatumia hizi. Inshallah kama una macho makali basi waweza ukaziona namba hizi.
Kwa kweli namba hizi ni nyingi na wingi wake ili kusudi kukurahisishia kipenzi katika mawasiliano. Na namba hizi piga WhatsApp, piga imo, insha Allah utapata kuhudumiwa. Na namba zingine hizi pia, na namba zingine hizi zitizame, insha Allahu kheri. Lakini pia na namba zingine hizi nitakuongezea, na namba zingine nitakuongezea hizi hapa. Namba zingine hizi nitakuongezea biidhnillahi alkarim. Hizi hapa namba zinginezo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tamam. Haya, kupatikana kwetu sisi tupo nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana, mtaa wanaita Mivinjeni. Wakazi wote wa mikoani na waliokuwepo ndani ya Dar es Salaam, mkishafika hapa fikeni mpaka Buguruni, ima Rozana, msikiti Masjidi Haka opposite, au sokoni. Nipigie simu, ukishanipigia simu insha Allah atatoka mmoja kati ya watu wetu, vijana wetu, atakupigia simu ulipo, atakuja kukupokea, atakuleta mpaka hapa tulipo insha Allah kheri. Ama wale waliokuwa nchi ya Kenya wasichelewe, wafanye haraka waje Mombasa pamoja na Nairobi na Uganda na nchi nyingine jirani. Wao wakishafika tu, kama wanashuka na Tawakal basi au na Tahmidi Simba Kochi, wakiwa pale stendi pale, mara nyingi walitupigia kupitia WhatsApp. Sasa wakishakuja huku hawana internet tena, wanatupataje? Cha kufanya, tafuta mtu wa tukutuku, bajaji, au tafuta mtu wa bodaboda pikipiki, au kama una mizigo tafuta mtu wa taxi. Ukishafika kwa driver taxi, muoneshe ile namba yetu, mwambie mimi namtafuta shekhe fulani, mpigie, then atakubali kukupigia, nasi tutamuelekeza akulete wapi, tutakupokea insha Allah. Wewe njoo. Kama unahitaji hotelini, si tumezungukwa na hoteli tele, ni juu yetu kwamba tutakuweka hotelini au tutakuweka wapi, lakini utapata sehemu burudani, utapumzika insha Allah. Mara nyingi tiba zetu ni siku mbili, ni siku tatu, lakini ya Mungu ni mengi sana. Ya Mungu ni mengi, insha Allahu kheri. Ongeza muda hata siku 5, pengine ukapatwa tu na dharura ya kibinadamu. Yanatokea mambo kama haya, yanatokea mambo kama haya. Mtu kaja kakutana na shida ya usafiri, kakutana na barabara imekuwa hivi, siku zimezidi. Kwa hiyo ukichukua siku chache itakuwa ni shida. We buki mwezi mzima, inshallah zikiwa hizo siku mbili umefanikiwa, unarudi zako. Karibuni sana, karibuni sana. Lakini pia la mwisho, kwa sababu pia tiba hizi zinahitajika kusimamiwa, basi ni vizuri mara nyingine ukauliza taratibu sadaka zake zitakuwaje ili upate kutibiwa, kwa sababu kuna changamoto zinatokea. Unamkuta mtu maskini katoka jirani nchi ya Kenya kaja mpaka hapa, ile angalau sadaka ya tiba ya dawa hana, lakini hata ile pesa ya kujikimu ale au akae hotelini hana, na hata nauli ya kurudi kwao hana. Sasa kidogo inakuwa ni changamoto, utarudije Kenya, utakaaje bila ya kula? Basi ni vizuri ukapata utaratibu tukueleze. Mwingine hajui hata nauli ya Tawakkal basi inakuwa ngapi, kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo inshallah khair, baada ya kueleza hayo nikutakieni Shaabani Karim, na tukiwa tunaisubiri shahar Ramadhan. Sisi wale ambao wako mbali hawawezi kuja, basi tuna uwezo pia kwa uwezo wa Allah kukutibu ukiwa mbali. Tutakutibia ukiwa mbali na tutakutumia dawa zetu popote ulipo dunia nzima. Dunia nzima kila pande tumepeleka bidhaa zetu hizi ili zisaidie watu. Na hata leo alinitembelea mtu mmoja ambaye amekuja kumchukulia ndugu yake dawa kuelekea Marekani. Amekuja kuchukua dawa hizi hizi nilizokuonesheni. Kwa nini? Anasema ndugu yake ametumia mara ya kwanza zimempa nafuu kubwa sana. Kwa hivi sasa amekuja kuchukulia kwa ajili ya watu wengine na yeye pia azirudie tena. Hivi punde nataka kwenda Aljumaa. Kwa hiyo tiba hizi ni za kweli na ndani yake ushirikina usiulize hakuna kabisa, na tiba zetu hazina tabakati. Tupo kwa ajili ya kusaidia watu. Kwa hiyo hata wale ambao si Waislamu, ni Wakristo, ni wapagani, ni Mabudha, ni Mayahudi, waje inshallah, Tutawasaidia kwa sababu Uislamu hauna uchoyo katika fadhila zake. Baada ya kuyasema hayo niseme bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun. Unakuta zamani mambo yako yalikuwa yanaenda vizuri, kazi zako zinaenda vizuri, lakini ghafla ghafla unakuta ahwali zako zinaanza kuyumba, lakini mwisho kabisa unashindwa kuelewa kwa nini hizi shughuli. Ndio Mwenyezi Mungu kakushusha tu, lakini kumbe nyuma ya pazia kuna kitu mara nyingine. Kwa kweli sisi tuna maradhi, na maradhi yanayotusumbua kama binadamu ni ya aina kuu tatu, hakuna zaidi ya hayo. Maradhi ya mwanzo ni maradhi ya akili, maradhi ya pili ni maradhi ya nafsi, maradhi ya tatu ni maradhi ya roho. Maradhi ya akili ni pale mtu anapopata uenda wazimu. Hili ni tatizo kubwa, kwa sababu anaweza akaharibu sistimu nzima ya maisha yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutulindia neema ya akili, lakini pia wanusuru na watoto wetu, na asitupe vitu ambavyo vitaweza kuchanganya akili zetu, atuweke mbali na mihadarati na vitu ambavyo vinavyoharibu akili, stresi, mawazo, mshtuko na vitu vingine vibaya vibaya. Alikuwepo mtu mmoja zamani, alimpenda mke wake, na huyu ni shekhe letu. Kwa bahati mbaya alimwamini sana mke. Siku hizo akamfumania mke wake, siku kama ya Aljumaa kama hivi, anarudi anakuta mke wake juu ya kifua chake anacholala yeye, kamkuta mtu mwingine. Wallahi, kilichofanyika, yule bwana alirukwa na akili, akapelekwa hospitalini, akachomwa masindano, akafungwa kamba. Basi mpaka leo kila mwezi ukifika anarukwa na akili. Kwa sababu matatizo haya ya akili ya kifeli huaga hayarudi nyuma, ni moja kwa moja. Kwa hiyo life inaweza ikakupelekea ukaharibikiwa na akili. Hili ni tatizo hili, unavurugwa kweli kweli. Lakini maradhi ya pili ni maradhi ya nafsi, ni magonjwa yote haya disease, kila ugonjwa unaosikia, kifafa, kansa, ukimwi, UTI, malaria, sukari, ukoma, balanga na maradhi yote mabaya haya. Nayo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah yatusalimishe nayo. Kuumwa ndo sehemu ya kimaisha, basi angalau tuumwe na homa nyepesi tusimame, angalau tupate vimafua mafua vipite, tusipate ulemavu, tusipate maradhi, magonjwa ya macho, kutokuona. Yote haya ni mitihani. Na haya maradhi yapo na watu wanapambana nayo na yanaonekana na yanajulikana, mtu akipimwa ana tatizo kadhaa, lakini bado mara nyingine taufiki ya Allah ikawa haijaingia, ikawa ni changamoto. Mtu ana maradhi hayo yanazunguka dunia nzima. Wangapi wametibiwa sukari na hazijapona na wanaondoka na sukari zao? Wangapi wametibiwa saratani na hawajapona na wanaondoka na maradhi hayo? Sasa wangapi wana prostate cancer, tezi dume, anatibiwa na maskini madaktari wanajitahidi, lakini ikawa ndo ugonjwa unamuondosha, hata umri wake haujazeeka. Sasa hayo yenyewe ni changamoto, ni mtihani mkubwa. Sasa kuna maradhi mengine yaitwa maradhi ya roho. Haya ndio changamoto zaidi, kwa sababu ubaya wake kwanza hayapimwi na darubini wala hadubini wala hayaingii kwenye ultrasound wala mashine yoyote ile. Haya maradhi haya ni mabaya zaidi, na haya maradhi haya hayatibiwi pia hospitali hizi za kizungu. Haya maradhi yamegawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza iko pande mbili, maradhi ya kijicho na hasad, Kiarabu yanaitwa ain wal hasad, hii devil. Lakini pia upande wa pili ni maradhi ya uchawi. Du, uchawi ni sumu, yani uchawi ni sumu sana. Uko uchawi, bismillah, Siku ya kwanza mtu anaoa anapigwa uchawi huo, akifika hafanyi kazi kwa mke wake. Na yeye siku zote akienda mbio aoe, basi hupata aibu. Watu humwambia, sasa umeolea nini, unasumbua watu na gharama, kama una tatizo si ungesema. Sema jamani, sikuwa na hii hali. Zamani huko kwetu kulikuwa kuna tabia hizo, mtu akioa ule usiku ashughulikiwa, basi hakuna kitakachoendelea. Watakaa mwaka mzima hakuna matunda ya watoto kabisa. Hilo tatizo hilo. Kule kwetu kulikuwa kuna tatizo hilo, wanaume zile bakora zao hulala, lakini pande hizi za Unguja Unguja wao ikawa tabia zao ni kumshughulikia mwanamke, zile sehemu zake zinakuwa haziruhusu mwanaume kupita, zinanywea, na ukilazimisha unamuua sasa hivi. Na ishatokea mtu kamkabili mke wake ikawa sababu ya umauti wake, afya yake haikuruhusu kuingiliwa. Sawa eh? Haya yote haya ni mambo yanahusiana na mambo ya sihiri. Lakini pia sihiri inaweza ikasababisha ukapigwa usoni, ukawa una nuksi nyingi, kila unayemfuata akusaidie, kama umemtukana akusaidie. Na wewe unasema mbona fulani anaweza akanisaidia, mbona anaweza kunielewa, lakini wallahi wewe unaomba msaada unaonekana kama umetukana. Unaenda kuapply kazi sehemu kwa heshima zote, yani tayari unaenda unapunjiwa, yani unaona kabisa huyu mtu ana furaha na watu wote, lakini mimi hana furaha na mimi. Hata akiongea na wewe anaongea kwa madharau, kwa ukali. Na mara nyingine kuna watu wanatambua. Nitakwambia kitu kimoja sasa. Nitakwambia kitu kimoja. Na mimi kuna mtu mmoja nimemsaidia kwa sababu mimi natambua. Wallahi kuna mtu nimemsaidia kwa sababu mimi natambua. Huyu bwana wala si Muislamu. Nastiri jina lake. Huyu bwana nimesoma naye kuanzia chekechea mpaka namaliza darasa la 7. Na wote tumelelewa parokiani pamoja, tukisali kanisani pamoja. Sasa huyu bwana huyu, mimi Mwenyezi Mungu kidogo kanivusha katika hali ya kiuchumi, yeye bado si sana. Lakini mtu na mtue, basi hunipigia simu, bwana siku hizi umekuwa hivi, basi nipe na mimi maziwa kidogo, nipe michongo, nipe madili, nipe senti, bwana na kadha kadha. Wallahi kweli hasadi zipo ndugu zanguni. Mimi mwenyewe nasema hivi, yule mtu kama atanipigia simu, basi siku hiyo mimi ndo siku ya kuishiwa. Wallahi wa billah, ni mtu ambaye siwezi mnyima hata, lakini siku atakaonihitajia msaada, basi mimi lazima wakati huo, ima kuna pesa nimepeleka benki, sina hata shilingi, alimradi akose kila mazingira, na nikimfikiria tu basi sitopata. Basi siku moja nikasema, huyu mtu ana mitihani mikubwa sana, huyu ana kijicho kibaya sana kimempiga, si Muislamu. Nikamwambia mimi kuna watu naweza kuwanyima, lakini sio yeye huyo. Lakini huyu siwezi kusema mimi sina kwa ajili yake, mpita njia tu nitampatia huyu, hasadi zimemjaa. Sasa kuna watu hawayajui haya, unakuta wanalia na wanaweza wakalaumu watu hasa kwamba shekhe yule ni kakangu, nazaliwa naye tumbo moja, atampa mtu baki, ana lazima ampe mtu baki, lakini mimi anipi. Alikuja hapa mtu mmoja na simtaji so pia shai kurekodi kwa kamera hizi. Anakuja anamuomba mdogo wake kijisenti kidogo ili akaolee. Wafikiri anamuomba shilingi ngapi? 50,000 tu kodi gari akaoe. Mdogo wake akaenda Kariakoo kununua simu ya milioni 2. Mdogo wake kabisa alomlea milioni 2. Anamwambiaje? Brother, ningekupa lakini nitakupa shilingi 5,000 uchukue bodaboda uongezee ongezee. Mimi hela ninayo, naenda kununua simu ya milioni 2 naipenda tu. Kamwacha hivi hivi. Yule bwana akasema huyu siongei naye ila yaumil qiyama. Nikamwambia hapana, hasaidii watu. Anasaidia, kamnunulia mke wake hivi, kafanya hivi, lakini huyu brother, huyu mdogo wangu sijui na mimi vipi, sijui imekuwaje na mimi. Namuuliza nimekukosea chochote? Nikamwambia huyu simlaumu, wewe ndo mgumu mambo yako. Nikwambieni kitu lakini msifuatilie, nikwambieni. Basi alivyokuja kurekodi siku moja hapa, zile video hata comment hazina. Hazina comment.
Na ni video nzuri kweli kweli, nimemshirikisha, hazitizamwi. Sasa, asalala. Nikamwambia njoo. Maana kuna ile mtu hata kuangalia. Na kama utakuta comment kiama hiyo itakuwa tusi tu ile. Hakuna kabisa mweusi. Nikamwambia bwana, haya mambo ya tiba niachie mie. We bado hujawa tabibu, we mgonjwa. Anta maridh kaifa tualiju nnas. We mgonjwa utatibiaje watu? Hasad. Sasa hizi zimewaingia wengi sana. Zimewaingia wengi na watu wamekaa chini, na wengine kwa sababu hawajajua jinsi ya kujikwamua wamekubaliana na hali. Yaani kuna mtu mmoja sijui hata nimuelezee vipi, hata Sheikh Omar hawezi amini. Yaani hizi hasadi hizi hatari kweli. Yaani yule bwana nilimtizama, alisikiliza hizi darasa zangu za hasadi akanifuata. Akanambia, shekhe, wakati unaongea yale maneno mimi natokwa na machozi, nasema yani wewe umeshindwa kunitajia jina tu, lakini haya ndio yangu. Akanambia njoo. Akanambia sikwambii kama ni viongozi wa kidini au ni viongozi wa kiserikali, sikwambii hapo na kuweka hijabu. Anasema ukiona mkutano wote au mhadhara wote, we tosheka tu leaders, viongozi sawa sawa, tena wakubwa wakubwa. Anasema basi ukimwona kiongozi kama leo kaenda msibani, kama leo kaenda kwenye mkutano, kama leo kafanya hivi, basi hiyo nguo nimeshona mimi. Na sio kiongozi. Ina maana kama ni viongozi wa kidini, basi Tanzania nzima yeye ndo anadisainia. Anakuja hapa kwangu hana nauli ya kuondokea, na hawana mtu mwingine isipokuwa yeye. Mwambie maajabu Sheikh, kulala njaa kawaida, hata ukimwona uso umepauka, yani ashapata ile chaneli kabisa. Lakini wapi bwana, wapi? Hasadi, hasadi kubwa sana imempata. Hao wachimba madini ndio usiwaulize. Yani wachimba madini, yani mtu anapeleka skaveta zile, anapeleka milioni 500 zake, panapimwa, pana mali imejaa, shekhe, ile pesa yote fyu. Hata mtu anayetoa milioni 30 anapata japo makaa ya mawe. Hasadi namna zilivyowashika watu. Sasa ugonjwa wa tatu ambao unatingisha sana ni ugonjwa wa hasadi. Na huu ugonjwa wa hasadi leo sisemi unasababishwa na nini, ila leo nitakutajia tu zile dalili zake, alafu nikishakutajia zile dalili zake nitakwambia jinsi gani naweza nikakusaidia inshallah. Shekhe anasema dalili za hasad. Jambo la kwanza, ili ujue wewe una hasad, Ya kwanza kabisa, kuchukiwa bila sababu. Nikuulize, hakuna watu wanaokuchukia? Yaani unakuta unapita pahala tu watu wanaanza kukuzungumza, yule Omar Muiya yule anajisikia sana. Unajisikia kwa kipi? Ukitoa hutuba kasomea wapi? Wanamsikiliza hao wajinga jinga wenzie tu. Yaani bila sababu tu unachukiwa. Sasa baya zaidi, mara nyingine unachukiwa mpaka eti na ndugu zako wakukuzaa. Juzi alikuja ndugu yangu wa karibu kabisa, yeye ndugu yangu mimi, anaingia ofisini kwangu, cha mwanzo aanza kulia. Nini unalia? Mbia nimepita hapa, nilipopita tu hapa nasikia vijana wako wanaanza kusema, wananibeza, nalia. Nikamwambia hizo ni hasadi tu ndugu yangu. Wanapaswa wakuogope kwamba upo karibu na bosi yao, lakini wanashindwa. Usiwalaumu, kwanza jiangalie una tatizo gani. Kwa hiyo watu waliobeba chuki bila sababu ni hasadi. Wako watu mpaka sema mama mia nipendi. Sasa hata mama asikupende alokuzaa, usimtihani huo. Sasa ukiwa una mtihani wa kuchukiwa, nikwambie tu, huwezi kwenda sehemu yote ukaomba mkopo ukapewa. Upewi. Upewi. Huwezi kwenda sehemu yoyote ile ukachumbia ukakubaliwa. Yaani unaingia tu wanaanza kukujaji. Unaonekana mkorofi mkorofi, msimpe mke. Yaani bila sababu wanachukia tu. Kwa nini hamtaki aoe? Ah, basi tu. Subiri, riski muda wako haujafika.
Muda haujafika. Kwa hiyo kuchukiwa bila sababu, kama unalo hilo basi ujue umeumia. Jambo la pili, kukosa raha na amani. Kuna wakati mtu unajikuta tu huna raha, hasadi inaunguza moyo mpaka mtu akwambia, shekhe, mbona unakaa tu unasonya, yani sijielewelewi shekhe, unaumwa? Hata siumwi, lakini yani sielewelewi. Nenda nyumbani, nilikuwa huko nimekaa nimetoka, nenda kwa mkeo labda utapata. Yani kukosa raha ni katika dalili za hasad. Shekhe, ni pesa? Wala si, hata sielewi shekhe, siwezi kuambia. Haya ni maradhi ambayo mtu hajui anaumwa nini. Hiyo ni hasadi, eh? Ni hasadi. Hasadi ni mbaya sana. Kwa nini ukose raha bwana? Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu kwa ajili ya raha, sio kwa ajili ya kukosa raha. Kwa hiyo unajihisi huna raha. Lakini pia dalili ya tatu, kupoteza kazi. Kupoteza kazi na mwelekeo, mustakbali wa maisha. Najua kama hapa Dar es Salaam hapa Dar es Salaam hautakiwi kuishi bila ya kazi. Unakuta umeachiwa majumba ya urisi, umeachiwa hivi hivi, mwisho wa yote huna mbele huna nyuma, umekosa kazi, umekosa kabisa kabisa, umekosa kazi. Na hiyo kazi si kwamba vipi ulikuwa unafanya vizuri, unakuta tu unaachishwa, hujakosea, unaambiwa tu bwana, andika barua ya kuacha kazi, na cheo chako kilikuwa kikubwa kabisa, unakuta una haya. Namba 4, kurudi nyuma na kufirisika. Unaona kila siku unapiga hatua 10 kurudi nyuma. Ulikuwa maskini na majumba, unaona majumba imetokea hivi, mara umeuza. Alafu ukiuza, kwa mfano kuna mtu mmoja juzi aliniambia hivi, ndio hizo hasadi. Kwanza kaja 200 mkononi hana. Huyu bwana alikuwa shughuli zake nzuri, alipopatwa na hasad kapata maajabu maajabu ya kesi, kapelekwa ndani, kafungwa jela siku zote. Alipotoka hasadi anayo, kauza nyumba yake angalau awe kama zamani. Anasema ile hela alouza nyumba, shekhe hata hakumbuki kama shanunua hata kitumbua. Kajikuta sasa hata pakupanga hana na hana alichokifanyia. Anasema hivi sasa, shekhe, nikikosa msaada hapa mi naona bora hata nijiue, nikaona kabla sijajiua. Unajua maisha yanapelekesha, njaa inauma vibaya, ndugu zangu Waislamu, msione hivi ni huo utu uzima tu, lakini mwingine anashindwa kustahimili, machozi yanamtoka. Jua kali ili utamwomba nani? Unapelekeshwa huku, we huli mpaka uwazime buku kila siku. Basi unakuta mtu anamrudisha mke kwao na hivi. Kuna mtu unamkuta alikuwa na wake zake wawili watatu, mke anadai talaka hivi hivi kwa sababu ndo haya, we kila siku mke wangu tufanye subra, ashafanya subra mwaka wa 6 huu, akieleweki, kila siku unazidi kurudi nyuma na umekuwa mtu wa bahati mbaya, kwa sababu wewe hujui unakimbilia nimerogwa, kumbe ni hasadi, ima ya jini ima ya binadamu. Lakini pia namba 5, pia kuvunjika ndoa. Yaani unamkuta mtu alikuwa na mkewe wanaishi vizuri, lakini hajui chanzo cha ile ndoa kuvunjika. Ndo maana wake zetu itakiwa wajistiri sana. Mwingine anasema bwana, kumbe yule ana mke mzuri kwa kiasi hichi, yule mke mfiche na usieleze habari zake. Mara nyingine itaingia hasadi, unakuta yule mke basi ndoa bila sababu inaachanwa. Juzi mtu mmoja kutoka Zanzibar, Pemba, anapiga simu analia, maskini analia kwelikweli, anasema shekhe, na mke wangu tunapendana, lakini hasadi imeingia katikati, tumeachana tena, talaka ya mwisho hatuwezi kurudiana. Sasa vitoto vyangu vidogo vinalia balaa, vinalia, vinanitia uchungu, na yeye mwenyewe anapata uchungu. Sasa wamebakia hawajui cha kufanya, yeye mwenyewe na mkeo wanahitajiana. Sasa tunarudiana vipi? Hii talaka ya mwisho, chanzo cha kuachana hawajui hata sababu. Mke anapenda akae na mume kulea watoto wake, mume anapenda mke wake, sababu ndogo eti wameachana. Wameachana huku anapenda. Hasadi, hasadi tu, hasadi tu. Sasa kuna hasadi, kuna kijicho. Dalili ya kijicho, ukiwa umepatwa kwa upande wa kijicho, ya mwanzo kubadilika rangi uso. Yaani unamkuta mtu uso wake umekuwa mwekundu au umekuwa na kovu, yaani unasema mbona yuko hivi? Kesho unakuta yuko vingine. Hasa mwanamke kama unamtaka, kama ana hasadi, ukimwona kwa ghafla unamwona yuko sawa, Kesho ukitaka tena unaakhirisha, mbona jana nilimwangalia vibaya. Uso unabadilika, mara unakuwa mbaya. Na hata we mwanaume unakuta siku ya kwanza umeenda kuposa, siku ya pili mwanamke anaanza mashauzi. Mi hapana, mrudishieni mahari yake, mashavu yake makubwa. Jana mtu mmoja alikuja kuniambia kuna binti wamempiga nusu wamuue. Kwa nini? Binti kaja mkaka sema huyu mimi namtaka. Jamaa akatoa kapewa mamilioni na kalipa ili aoe. Siku ya pili na tatu kuja mwanamke asema rudisheni hela za watu, mimi sitaki kuolewa na huyu. Jamaa kalia kweli kweli, jamani vipi jamani? Ambia ndo kashakataa. Binti kapigwa mpaka. Ambia yule bwana maskini ushaingia hasadi uchumba. Haya, kwa nini umelipa hela zote? Ambia kwa sababu kila ninapochumbia mimi mambo yangu yanakuwa hivi hivi. Hivi hivi. Umeona eh? Kwa hiyo kuna watu ni wajane, wana nia ya kuoa, wanajiweza lakini hawaoi sababu ya hasadi. Ndio maana vijana wa leo jua linawaka sana mikononi. Yaani kijana wa leo Sheikh Omar hawawezi kuoa, hawawezi ndoa, hawawezi kualisha, hawana maisha. Hasadi zimewakumba na hivyo wanavyojiachia ovyo TikTok. Hata mtu kapewa gari akaoshe basi ashajitangaza lake. Haya matatizo makubwa sana haya. Macho yanatukuta usiku na vile vile hatufuatilii adhkari wala nini. Hizi kulukulu zina maana kubwa hizi. Mara nyingine ukuta watu ni maustadhi hata hawaneemeki nazo wala hawafuatilii. Kwa hiyo watu chali, mjinga anaumia na msomi anaumia. Hao maustadhi wa madrasa ndo wamerudi nyuma kwa sababu wanahusudiana hatari. Yaani kuna baadhi ya maustadhi wenzie wanatoa vijana wanakuwa mashehe, lakini yeye hata siku moja hajatoa hata mwanachuo. Kila wanafunzi wakifika pazuri wanamkimbia wanaenda kwa shehe mwingine. Hasadi hizi. Mpaka unamkuta mtu ni shekhe mkubwa na analalamika. Ambia shekhe, mimi bwana nimesomesha vijana kwa, lakini hawanilipi fadhila. Yaani mwalimu analala njaa, vijana wananemeka kwa elimu aliotoa kwake. Yeye hasogei, ana vijihasadi afu hajui maskini. Hajui. Watu wanabakia kusema tu, da, wallahi akisalisha sauti yake yule mwamba yule.